E bwana, mambo vipi? Mwanajamii mwenzangu ambaye siku zote upo pamoja na mimi kuhakikisha kwamba ninakupa kile kitu ambacho wewe siku zote umekuwa ukikitaka, na hapa ni update mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti, lakini pia kutoka kwa mastaa wote wa Afrika, lakini pia duniani kote kwa ujumla. E bwana, nikwambie tu kwamba moja kati ya kitu ambacho watu wengi wameweza kushangaa ama kimeweza kushangaza watu wengi ni baada ya Diamond Platnumz kuweza kuposti picha ambayo imekuwa ikimuonyesha Tiffah, lakini pia Tiffah inaonekana kama vile akiwa anacheza michezo fulani hivi ya judo ama amekuwa akicheza michezo fulani hivi ya kupigana, kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wamekuwa wakishangaa sana kwamba Tiffah inakuja na vipaji vingi sana, kwa sababu tumeona Tiffah ni kama vile ana kipaji cha kuimba, lakini pia Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao wana kipaji cha kuigiza, lakini at this time tunamuona pia tena Tiffah eti ana kipaji cha kupigana, kitu ambacho kiliweza kuamsha hisia za watu wengi sana, na watu wengi wakashindwa kuelewa kwamba kitu hiki kinawezekana vipi Tiffah kuwa na vipaji vyote hivi hapa. Lakini lazima tu ujue tu kwamba mtoto wa nyoka siku zote atabaki kuwa nyoka, na ndio maana Tiffah anaonekana ni mmoja kati ya watoto ambao siku zote wamekuwa wakiwa na maajabu makubwa sana, na kitu hicho hapo kimeweza kubainika sasa hivi kwa sababu the way ambavyo Tiffah ameweza kutokelezea katika picha hii hapa ambayo Diamond Platnumz Simba ameweza kuiposti, unaweza kuona kabisa ni mmoja kati ya watoto kabisa ambao wanajua kupigana, the way zile ngumi ambavyo ameweza kuziweka, lakini pia the way vile ambavyo ameweza kuvaa, lakini ile miguu pia ambayo ameweza kuiweka anaweza kumvunja mtu yoyote. Kwa hiyo bwana, nikwambie tu kwamba wewe nani, wewe Nillan, kuwa makini sana, lakini pia lazima ufahamu tu kwamba Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao ni dada mkubwa sana katika familia ya Diamond Platnumz. So tunaweza kusema as a first lady wa Diamond Platnumz. So bwana, watu kama kina Naseeb Junior lazima muwe na nidhamu kidogo. Tiffah anakuja kufundishwa ukomando na Diamond Platnumz. E bana, lazima ujue tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo hata wenzetu wa China, wa Korea wamekuwa wakifanya, basi lazima uwe na self defense, kwamba lazima uwe na kinga ya kuweza kujikinga wewe mwenyewe, na ndio maana mazoezi, lakini pia kujifunza kitu kama kupigana, boxing na mambo mengine inakuwa ni kizuri sana kwako, si kwa sababu tu ya namna gani vipi, lakini pia kujilinda mwenyewe inakuwa noma sana na inakuwa gudi sana. E bwana, mambo vipi? Mwanajamii mwenzangu ambaye siku zote upo pamoja na mimi kuhakikisha kwamba ninakupa kile kitu ambacho wewe siku zote umekuwa ukikitaka, na hapa ni update mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti, lakini pia kutoka kwa mastaa wote wa Afrika, lakini pia duniani kote kwa ujumla. E bwana, nikwambie tu kwamba moja kati ya kitu ambacho watu wengi wameweza kushangaa ama kimeweza kushangaza watu wengi ni baada ya Diamond Platnumz kuweza kuposti picha ambayo imekuwa ikimuonyesha Tiffah, lakini pia Tiffah inaonekana kama vile akiwa anacheza michezo fulani hivi ya judo ama amekuwa akicheza michezo fulani hivi ya kupigana, kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wamekuwa wakishangaa sana kwamba Tiffah inakuja na vipaji vingi sana, kwa sababu tumeona Tiffah ni kama vile ana kipaji cha kuimba, lakini pia Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao wana kipaji cha kuigiza, lakini at this time tunamuona pia tena Tiffah eti ana kipaji cha kupigana, kitu ambacho kiliweza kuamsha hisia za watu wengi sana, na watu wengi wakashindwa kuelewa kwamba kitu hiki kinawezekana vipi Tiffah kuwa na vipaji vyote hivi hapa. Lakini lazima tu ujue tu kwamba mtoto wa nyoka siku zote atabaki kuwa nyoka, na ndio maana Tiffah anaonekana ni mmoja kati ya watoto ambao siku zote wamekuwa wakiwa na maajabu makubwa sana, na kitu hicho hapo kimeweza kubainika sasa hivi kwa sababu the way ambavyo Tiffah ameweza kutokelezea katika picha hii hapa ambayo Diamond Platnumz Simba ameweza kuiposti, unaweza kuona kabisa ni mmoja kati ya watoto kabisa ambao wanajua kupigana, the way zile ngumi ambavyo ameweza kuziweka, lakini pia the way vile ambavyo ameweza kuvaa, lakini ile miguu pia ambayo ameweza kuiweka anaweza kumvunja mtu yoyote. Kwa hiyo bwana, nikwambie tu kwamba wewe nani, wewe Nillan, kuwa makini sana, lakini pia lazima ufahamu tu kwamba Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao ni dada mkubwa sana katika familia ya Diamond Platnumz. So Tunaweza kusema as a first lady wa Diamond Platnumz. So bwana, watu kama kina Naseeb Junior lazima muwe na nidhamu kidogo. Tiffah anakuja kufundishwa komando na Diamond Platnumz. E bwana, lazima ujue tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo hata wenzetu wa China, wa Korea wamekuwa wakifanya, basi lazima uwe na self defense, kwamba lazima uwe na kinga ya kuweza kujikinga wewe mwenyewe, na ndio maana mazoezi, lakini pia kujifunza kitu kama kupigana, boxing na mambo mengine inakuwa ni kizuri sana kwako, si kwa sababu tu ya namna gani vipi, lakini pia kujilinda mwenyewe inakuwa noma sana na inakuwa gudi sana. E bwana, mambo vipi? Mwanajamii mwenzangu ambaye siku zote upo pamoja na mimi kuhakikisha kwamba ninakupa kile kitu ambacho wewe siku zote umekuwa ukikitaka, na hapa ni update mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti, lakini pia kutoka kwa mastaa wote wa Afrika, lakini pia duniani kote kwa ujumla. E bwana, nikwambie tu kwamba moja kati ya kitu ambacho watu wengi wameweza kushangaa ama kimeweza kushangaza watu wengi ni baada ya Diamond Platnumz kuweza kuposti picha ambayo imekuwa ikimuonyesha Tiffah, lakini pia Tiffah inaonekana kama vile akiwa anacheza michezo fulani hivi ya judo ama amekuwa akicheza michezo fulani hivi ya kupigana, kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wamekuwa wakishangaa sana kwamba Tiffah inakuja na vipaji vingi sana, kwa sababu tumeona Tiffah ni kama vile ana kipaji cha kuimba, lakini pia Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao wana kipaji cha kuigiza, lakini at this time tunamuona pia tena Tiffah eti ana kipaji cha kupigana, kitu ambacho kiliweza kuamsha hisia za watu wengi sana, na watu wengi wakashindwa kuelewa kwamba kitu hiki kinawezekana vipi Tiffah kuwa na vipaji vyote hivi hapa. Lakini lazima tu ujue tu kwamba mtoto wa nyoka siku zote atabaki kuwa nyoka, na ndio maana Tiffah anaonekana ni mmoja kati ya watoto ambao siku zote wamekuwa wakiwa na maajabu makubwa sana, na kitu hicho hapo kimeweza kubainika sasa hivi kwa sababu the way ambavyo Tiffah ameweza kutokelezea katika picha hii hapa ambayo Diamond Platnumz Simba ameweza kuiposti, unaweza kuona kabisa ni mmoja kati ya watoto kabisa ambao wanajua kupigana. The way zile ngumi ambavyo ameweza kuziweka, lakini pia the way vile ambavyo ameweza kuvaa, lakini ile miguu pia ambayo ameweza kuiweka, anaweza kumvunja mtu yoyote. Kwa hiyo bwana, nikwambie tu kwamba wewe nani, wewe Nillan, kuwa makini sana, lakini pia lazima ufahamu tu kwamba Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao ni dada mkubwa sana katika familia ya Diamond Platnumz. So tunaweza kusema as a first lady wa Diamond Platnumz. So bwana, watu kama kina Naseeb Junior lazima muwe na nidhamu kidogo. Tiffah anakuja kufundishwa komando na Diamond Platnumz. E bwana, lazima ujue tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo hata wenzetu wa China, wa Korea wamekuwa wakifanya, basi lazima uwe na self defense, kwamba lazima uwe na kinga ya kuweza kujikinga wewe mwenyewe, na ndio maana mazoezi, lakini pia kujifunza kitu kama kupigana, boxing na mambo mengine inakuwa ni kizuri sana kwako, si kwa sababu tu ya namna gani vipi, lakini pia kujilinda mwenyewe inakuwa noma sana na inakuwa gudi sana.